Naona kwa hapo, sikia, ni sawa, lakini sawa ni sawa ndio, lakini hiyo mimi naona, sikia, naona hiyo jina ya Jamia tafadhali naomba itolewe hiyo Jamia. Weka jina iko sasa, sababu ukiweka Jamia tutakuwa tukiita kitu kikao, unakuwa unasema hiyo kikao ni ya Jamia Association. Hiyo iko sawa, umma hiyo iko sawa, hiyo iko sawa, hiyo iko sawa, hiyo iko sawa.
Atafutwe, eh? Kuna organizer secretary, si ni kweli, eh? Hata wewe inahitaji vice wako kwa mgongo, unanisikiza? Na mali tunapoelekeza hii mpira tena, unanisikiza? Nyuma wa Juma, eh? Unajua mimi nadokoa dokoa tu wale watu wepesi kwanza, nyuma ya Juma Saidi, Saidi huko nyuma upande ya Juma, nadhani mnaweza saidiana mzuri, unaona, kwa sababu mimi usinihesabu hapa, mimi sahii nimezeeka, wewe ni mtoto mdogo bado, unaona, mimi nishazeeka, mbio zangu zinaenda zikipungua. Sahii sasa Saidi ndiye anakuja na hiyo moto, kwa sababu ukipiga simu Saidi, spade jembe ni hara kwa pikipiki haraka haraka. Saidi hema inatakikana, mikeka zinatakikana, ni speed, ni speed. Mimi ni saa ngapi utanipigia? Pengine utanikosa, utapata nimeenda na matatu. Unanisikiza? Sasa hiyo majukumu Saidi aungane, washikane na Juma, tuone vile hii kitu inavyozunguka. Awe assistant wake. Unanisikiza? Haya, mzungu, kuna ile jambo yenye mnaongelea, mnasema tunahitaji nani sasa? Treasurer. Si ni ukweli, eh? Na tayari mumeshachagua ustadi, si ni ukweli, eh? Huyo ustadi atasaidiana na nani? Na papa. Unanisikiza? Baada ya treasurer tena bado tuko na wengine, eh? Secretary. Nanisikiza? Nadhani hiyo mpira itakuja tu kwako, hatutaki kuenda mbali, ati sijui kuvutana wala nini nini. Nanisikiza, eh? Eh? Hiyo mpira itakuja kwako, utasaidiana na ustadi. Usitingize kichwa, usitingize kichwa. Jambo la kwanza, hebu nisikize kimakini, tulia kimakini, sio kuwa dikteta. Unapochaguliwa usiwe mwenye kupinga, kwa sababu sio kazi ya kwanza wewe kufanya, umeshaifanya, wenzako wote wajapinga. Sasa usikashifu, tosha. Eh, ni sawa, hamna shaka. Hiyo yangu nimemaliza hilo, mwenye atapinga hapi. Sisi wengine.
Naam, Sheikh Salim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unajua kitu tunataka hapa, tunataka kuweka mwangaza katika mji wa Busia, si ndio? Na kusema kweli, mimi nimefurahi sana kuona kwamba vijana wameanza kuja pamoja kujipanga, na sana sana najua masala ya makaburi ndio hutuletea aibu sana, hata na sababu mgeni akifia hapa atapelekwa hapo, si ndio? Ukipata makaburi ni ng'ombe zinakula pale, zina kila kitu, watu wanakunia pale, unajua itakuwa aibu kwetu, si ndio? Itaonekana ni kama hii mjitama haina watu. Sisi wengine tunaweza kufia mahali pengine, na pia huko tutataka makaburi, unaona? Sasa hii makaburi ndio kitu ambayo inatuunganisha na dunia mzima, na ni lazima tutaenda hapo siku moja, si ndio? Hata tukisema tusitengeneze ndio tusiende hapo, tutaenda tu. Kwa hivyo lazima tuiweke iwe tayari, na nakupatia mfano kwa mji wa Kitengela. Kitengela kuna sehemu inaitwanga Dar es Salaam, si kama kuna watu washafika huko. Huko nafikiri ni kama nilikuwa mtu wa tatu, Muislamu wa tatu kuhamia pale. Wakati tulienda pale ilikuwa ni kama sehemu ambayo watu hawatakuja, lakini akili tulifanya, kuna bwana fulani alikuwa anauza shamba. Sasa tukamwambia hii shamba hii pasua tu maplot alafu uzie Waislamu peke yake. Sasa tukatangazia Waislamu peke yao kuja kununua. Lakini sasa hizi ukienda pale sasa hivi nafikiri hiyo injini ya Waislamu peke yao, na ilianza kidogo hivi. Unajua makaburi ya Kitengela iko karibu na hiyo dump site. Sasa ilikuwanga ukimwaga takataka inaingia paka makaburini. Ilikuwa maudhi sana hata kuliko ile iko hapa. Unapata hizi takataka zote hizi manini fisi nini zimeingia pale. Alafu kanjo ilikuwa haijajenga hata ukuta ya hiyo dump site. Sasa pale nilikuwa tunapatanga shida sana kwa sababu sisi tunataka makaburi yetu iwe salama. Wakristo hata hawana makaburi. Sisi Waislamu tuko na makaburi pale, tuko na kiwanja fulani hapo karibu ni plot 32 Hii ni karibu eka ngapi? Eka 4. Ngaje bado nini, kuna ile mtafaruku fulani kawaida ya Waislamu bado haijajengwa, unaona, lakini ilikuwa na hiyo kujenga Islamic institution. So wakati ilianzia makaburini, saa hizi uongozi katika ule mji wa Kitengela, hata ukitaka kufanya nikaa kwako nyumbani, Waislamu watakuchangia. Ukiwa na matanga, Waislamu watafanya nini? Watashughulika nayo, si tena mambo ya mtu binafsi. Hapo kitambo ungesema ai, nataka kufanya nikaa lakini sina pilau, si ndio? Lakini pale wewe tangaza tu nataka kufanya nikaa, Waislamu wenyewe watafanya nini? Watachangia. Yote ilitokea kwa vijana kwa makaburi. Kwa hivyo ili jambo tunafanya sio jambo dogo. Saa hizi watu wafanya nini? Watu wanakaa chini, wanajiwekea pesa, maiti ikipatikana, si tena mambo ya kwenda kukimbia huko tunatafuta sanda, si ndio? Kwambia ambia treasurer, bado uongozi chama, kuna mambo fulani fulani nafanya nini, au maiti imepatikana hapa hospitalini ya Kiislamu, watakubali tumhifadhi, nunue sanda, tufanye nini, tupeleke tusalie msikiti fulani, tupeleke msikitini, tuende tupeleke makaburini, nini tu kuhifadhi mwenzetu. Vijana wako kuchimba kaburi, alhamdulillah. Kwa hivyo ningependa tutiane nguvu sana. Sisi watu wengine najua tuko wasafiri. Sikatai kwamba mnakataa majukumu. Unajua kukataa majukumu katika Uislamu ni kama ni upungufu wa imani, si ndio? Lakini sasa shida ni kwamba mimi niko leo hapa, kesho siko hapa. Tumeishi katika masafari. Kama ni position ile nasaidia tu nini, alhamdulillah. Sina shida sheikh. Unajua pia mimi
Za beseni ile ya kuosha maiti, si ndio? Naweza tuambia?
Tano.
Chairman.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunafunga na tukifunga, naomba tafadhali kila mwenye ana simu unipigie simu sasa hivi, kwa sababu kuna wenye sina namba zao, na kwa hiyo group yenye nimeonyeshana kuna kitu yenye mtu anaweza taka kuzungumza ya papa niko nayo yako, unaona ngene kaka eh 07 12 27 87 92, 07 12 27 87 92.
Kitu nzuri mtu angemtumia message na jina yake.
Aha, hiyo ni rahisi, lakini sasa unajua tatizo labda kama sina credit, wenye watatuma kwa WhatsApp wote nitapata sawa, na kila mwenye anatuma hai mimi nitamweka kule, ukijua huko
Kutuma jina yake utakuwa unajua jina fulani.
ni jina fulani, ni sawa. Kuna jambo lingine ama nikate mic? Naam.
Naam.
Unataka kata mic na bado tujamaliza hesabu. Tulikuwa tumesha kusema itakuwa ni kila Friday tuna propose msikiti itakuwa tunaenda. Kama hii Friday tumekuwa kwa hii msikiti, mkutano umekuwa hapa. Tulikuwa tunaona tena next kikao ingine ilikuwa kwa msikiti gani? Juu tunataka kikuwa kwa kila msikiti, hatutaki kuwa kwa msikiti mmoja tu ama ni kwa kila msikiti, tunatembea kila msikiti tuki. Sawa. Ndio sawa. Okay, sawa.
Sheikh Kasim, kuna jambo yote ya kumalizia? Hauna jambo yote? Haya, Sheikh Mzamil, fadhali ya Sheikh Mzamil.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asamani, nikimalizia kidogo, Mr. Chairman, tania radhi kidogo, nafikiri kikao Ni kama kinaenda sawa, ni kama kiendi sawa. Kivipi? Kuna baadhi ya watu wamechaguliwa, lakini kesho na kesho kutwa tusiye tukalaumiana. Mimi sikuwa nataka hicho cheo, mlilazimisha. La kwanza nasema kwa sababu tumsikia ndugu hapa akisema kwamba hataki hicho cheo. Kwa hiyo tusiwe tukamlazimisha mtu kitu alafu kesho akafanya kosa akasema mlinichagua wenyewe, mlilazimisha. Kwa hiyo ni bora mumpe kitu mtu kwa hiari yake. La kwanza. La pili, chama, kuna vyama kwa WhatsApp na grupu tatu kwenye WhatsApp. Kuna Jamia Muslim Association, kuna Busia sijui ni watu what. Sasa nataka kujua hichi chama kinachoanzishwa sasa hivi ni chama kingine, kina jina nyingine, la kwanza, kwa sababu kuna ndugu yetu ambaye kwamba kuna message kwa group nafikiri alikuwa anagusia huyu, alikuwa masuala ya jeneza na kuoshea maiti, ikatumwa mpaka masuala ya paybill na namba. Kwa hiyo sasa tutataka kujua pengine ni group ambaye iko tayari imerejistiwa, ina paybill, ina account na kila kitu, tuanzie hapo au ni grupu nyingine inaanza, tunafungua akaunti nyingine. Kwa hiyo nikataka kidogo hiyo, sijui kikao kitakuwa kirefu, kuelewesha kidogo hapo, kwa sababu ni kama kuna ukakasi fulani hapa, nikaa tumemaliza, lakini kama kikao hakijaisha sawa. Kwa sasa sijui nimeeleweka. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahi wabarakatuh. Ndugu yetu ameuliza kwa sababu pale waliko nilianza tu mwanzo nikisema WhatsApp group yenye tumetengeleza inaleta shida. Sasa hivi tukitoka hapa sasa hivi tunaenda na grupu moja, Busia Muslim Umma, haina account, haina tuseme haina paybill, iko tuna namba za simu, na namba ya simu hiyo, wakati tukichangisha pesa za hema walikuwa wanatuma kwa namba mbili, nafikiria moja ilikuwa ni yangu, ya pili ilikuwa ni ya Saidi. Ndio kwa sababu pale nilikuwa nawaambia pesa hizi mimi kwangu zikikuja kwa simu yangu kama kibinafsi, nilikuwa na lazima nipige simu niulize hii ni ipi, hii ni gani, kwa sababu kwa simu yangu pesa zinapita ila kila mtu, huyu ametuma sijui nitafutie nini, huyu ametaka nini. Sasa sitajua hii ni ya kitu gani, hii ni ya kitu gani, unaona? Ndio mahali kwenye mwenzangu alipendekeza akisema kama tutaenda na group moja, tutengeleze line mipya ambayo itakuwa inasoma tu jina ya mtu mwenye tutapropose, kisha hiyo pesa ikiingia treasurer ndiye atakuwa anaona, anajua ni pesa ya kitu fulani, isikuwe ni laini ya mtu binafsi kama yangu sasa, kwa sababu pesa zikipita mtu anajua, unaona. Ndugu yangu kwenye amezungumzia masuala za besheni, Saidi alinipigia simu kuniuliza tufanye vipi, nikamwambia mtu mmoja, unajua hawezi, iweke kwa group kila mtu. Kwa nini mbona nazungumzia sana group? Kwa sababu kila mtu saa hii tuko mtandao, kila mtu bundle za 10, hata utaenda kwa jirani udunge wifi ya nini hivyo hivyo utumie, uende tu kwa mtandao, ongea chochote yenye una feel like inasaidia, unaona, usiogope. Ndio kwa sababu unaona tukikaa kikao hivi, mimi naweza ogopa kuzungumza, naweza kuwa na jambo lakini nimeshindwa nikizungumza, mwenzangu yeye atanicheka, ataniita fala, hmm? Nikizungumza mwenzangu, lakini kwa grupu pale wewe unaweza tuma shaka, anaweza tuma kitu pale, wao haumfahamu, haujui kama ni yeye, unaona, ama mimi simfahamu na ametuma jambo, angalau mkisoma mrespond, tusinyamaze. Ukiona ni jambo la heri, sema mimi pendekezo langu ni hili, pendekezo langu ni hili, unaona. Kwa udhaifu, kwa mkutano kama huu, kwenda kesho mimi niseme tuitishe mkutano, tuketi hapa saa 8, mfano tuketi saa 8, saa 8 hii ifike, mimi mwenyewe sipatikani. Nikitoka hapa tukienda kwa group, nikiangalia kwa group, naona, oh, kwa mkutano tulizungumza A B C D. Ndio maslahi yenye umesema sasa ni next Ijumaa tutakutana kwa msikiti gani? Ndio naomba tukirudi nyumbani ama tukirudi mahali kwenye tutaketi tu propose next Ijumaa tukutane msikiti fulani. Gender ni kitu fulani, unaona, na tuendelee hivyo, lakini kwa sasa tuna grupu moja yenye inatuhusisha sisi wote, hmm?
Kama Busia Muslim Umma, ama tubadilishe hiyo jina. Tuko sawa na hilo? Kwa sababu hapa hamuna ati tumetaja msikiti fulani ama tumefanya nini. Unaona? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
La mwisho pia nikimalizia kwamba ningeomba, unajua katika nidhamu na protocol za kikao moja hapo tumezivunja. Kwa sababu gani? Sisi ni wanadamu, kuna wengine hapa ni bodaboda, kuna wengine wa shule mbalimbali, umeona. Tungeomba kikao kifuatacho, kwa sababu sasa hivi tumefanya kikao bila maandishi aina yoyote, na sidhani kama kikao kitachokuja kuna mwingine atakumbuka haya tuliyosema, mwingine atakumbuka moja au mawili. Kwa hiyo ningeomba kikao kifuatacho wao kuwe na mtu maalum anaandika hili hili hili, alafu pia kuna time maalum ya kikao, yani ikifika time fulani iwe imefungwa, kwa sababu tukisema tufanye kikao hivi kuzungumza, tutatoka hapa magharibi au kila siku hakuna suluhisho. In time iwe na maximum ya kikao, nafikiri itakuwa jambo jema. Hiyo ni chama, mimi ni chama.
Ah, yeye tu yeye ndiye alikata.
Allah Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. اللهم تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار برحمتك يا ارحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Kabla hajapewa majukumu, ndio tumegawana uongozi hapa sasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, na hapa ndio mwisho wa kikao vijana ambayo hapa imefanyika MASJID SWAFA mjini Busia County. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kikao kinafikiri umekishuhudia mwanzo mwisho, na pia tutakuwa na chairman hapa wa vijana atatueleza hasa kikao kimeenda vipi na pia je, wana malengo gani kuhusu yale ambayo kwamba yamezungumziwa. Asalamu alaykum wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani chairman?
Naitwa Juma Ismail. Kikao cha leo tumezungumzia kuhusu makaburini. Makaburini yetu ni machafu, tumeyatupa na vijana wamepropose tupate perimeter wall ya kuijenga. Inshallah, hayo ndio ambayo tunazungumzia kwa sasa.
Shukrani sana, Allah afanye wepesi inshallah. Na pia tunaye ndugu yetu hapa, atatambulisha jina lake na atatueleza kikao pia kimeenda vipi, na yeye pia cheo chake hasa kwenye kikao hiki amechaguliwa kama nani. Asalamu alaykum wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam.
Mimi naitwa Yusuf Otieno na wamepropose mimi kama treasurer wao, na nashukuru, tutajaribu kujikaza tutakavyoweza inshallah taala. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la heri na tufungulie milango ya heri, kwa maana tumetaabika kwa siku mingi, na jambo jolote kubwa linaanzia tu chini hapo, tunaenda juu inshallah taala.
Inshallah, shukrani sana. Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV, huyo ni Yusuf Otieno ambaye kwamba amechaguliwa kama treasurer wa kikundi hichi ambaye kwamba kimepewa jina Busia Umma Association kama Busia Umma. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, fuatilia TV ya Zamyl TV Nuru ya Imani kupata matukio mengi kama haya na pia mawaidha na darsa mbalimbali, na usisahau kusubscribe pamoja na comment pamoja na kushare. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni wako Zamyl Alfarshi katika TV yako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani, wa ila liqa.